Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na mpenzi wake Paula. Marioo pamoja na Paula bana, wanapendana sana kama nilivyosema, wanaishi kwa burudani kweli kweli, wanapendana sana. Marioo bana ameweza kumpa onyo kubwa, onyo zito mpenzi wake. Naona pia hapa CARRYMASTORY ameweza kushare na sisi na baada ya huyu Marioo kutoa onyo kwenda kwa Paula. Onyo la kwanza ambalo akapewa Paula ni kuhusiana na yeye kwenda kufanya surgery. Kwamba endapo siku utaamua kwenda kufanya surgery, aidha ukaongeze shape au ukatengeneze uso au ukatengeneze maziwa au ukatengeneze vidole au ukatengeneze masikio, ukatengeneze meno. Marioo amemwambia kwamba ukifanya hivyo basi mimi na wewe ni kushnehe. Yaani mimi na wewe penzi linakuwa limeishia hapo. Kama mimi nimekupenda ukiwa hivi, basi endelea kubaki hivyo hivyo. Unajua kuna wale wanawake ambao unampenda, let's say ni mwanamke mweusi, umempenda labda ni maji ya kunde, umempenda, lakini baada ya kuwa naye tu anataka kwenda kubadilisha muonekano wake, anaanza kutengeneza kujicream, anataka abadilishe ngozi wenye asio waaji wa uzurungi. Kwa manake wanaume huwa hatupendi by the way. Unajua ukipendwa, na nimekupenda jinsi ulivyo. Let's say nimekupenda kama flat, hauna nyama nyingi, ni mwili mdogo, lakini kumbe wewe matamanio yako ni kuwa na shape kama kina Nicole Joyberry. Kwa maana yake mimi kikweli tutakuja kuachana. Marioo pia akaweza kutoa hiyo ni kama vile angalizo la mapema sana kwamba Paula, endapo utakuja ujisahau ufanye surgery, manake mimi utakuwa umenipoteza. Lakini pia akamwambia kwamba unapoingia kwenye gari, kitu cha kwanza inabidi ufunge mkanda. Anampenda sana mpenzi wake, kwa anamkumbusha kwamba kitu cha kwanza ufunge mkanda. Kwa hiyo kitokea cha kutokea kama ni ajali ukatoa meno, mimi sitokuwa nahusika. Manake Paula siku akitoa meno kwenye ajali, huenda Marioo akampiga chini kwa sababu anampa tahadhari. Lakini akipata ajali akatoa meno lakini akawa amefunga mkanda, basi Marioo huenda akaanza akasema tu kwamba okay, lakini kwa sababu alikuwa amefuata sheria ambayo nishakwambia, acha tuendelee kuwa wote. Lakini ikienda kinyume na jinsi ambavyo ashaambiwa, alafu mambo yakaenda ndivyo sivyo, basi mambo yatakuwa ni mengi, mtu atakuwa ni mchache, manake ataachwa mchana kweupe, yani asubuhi jua la saa 2 tayari Paula atakuwa amepigwa chini. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na CARRYMASTORY, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya Marioo kuwa anampa ushauri mpenzi wake Zeriri Paula Kajala kuhusiana na jinsi ambavyo yeye anataka awe. Tumsikilize kwanza hapo.
Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali, uking'oa meno, siko hapo.
Kama unataka kumsikia Marioo, unamsikia anamwambia asiongeze wala asipunguze chochote. Kama una mkono mzito basi ubaki hivyo hivyo. Kama una miguu mikubwa baki hivyo hivyo. Kama una nyama za kutosha ubaki hivyo hivyo, usiongeze wala kupunguza kitu chochote. Ukifanya hivyo maanake mimi unanikosea na kitapelekea mimi na wewe tukapigana chini. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini, usiongeze wala kupunguza vitu kwenye mwili wako huo ambao upo nao. Kama swala akaja sema kwamba Marioo amemshauri mpenzi wake Zeriri Paula asije akajidanganya akafanye surgery. Akifanya hivyo itakula kwake. Akifanya hivyo akaongeza kitu wala kupunguza kitu kwenye mwili wake, basi Marioo amemwambia kwamba itakula kwako, manake anampiga chini. Na ukiona hizo dalili basi ujue muda wote unaweza kaachwa. Unajua watu huwa wanazunguka, hawaendi direct, ila wanazunguka huku na kule, kuja kufikia kwenye lengo na alozamiria kukwambia, mambo yanakuwa yameshakuwa ni mengi sana. Unakuta Marioo tayari ameshaanza kuona baadhi ya mapungufu, kwa hiyo anakuwa anatafuta visababu vidogo vidogo sana. Anakuambia bana, mimi ukifanya hivi, unajua si ukiwa unapika, ukiwa unakula unatafuna kwa hivi, mimi nachukiaga sana. Ukiendelea kula hivyo basi mimi nitakuacha. Wakati ukiwa unakunywa maji, ukiwa unakunywa maji kwa chama sana, mimi nakeleka sana, nitakuja nikuache. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi sana, mtu atafuta visababu vidogo vidogo sana.
Na mwisho wa siku kinakuja kuzaa tatizo na unapigwa chini kabisa, unaachwa na hakuna tena mswalia mtume, yaani hapo inakuwa imepita hivyo. Sasa baada ya huyo Marioo kuwa amesema hivyo, huyo akaja sema kwamba hivi Paula kweli anampenda Marioo au anamchezea kijana wa watu? Yeah? Hivi kweli Marioo anapendwa na Paula au Paula tu yupo pale akimtumia baada ya hapo amwache? Kwamba mwanaume anamtumia mwanamume anatumiwa na mwanamke alafu mwisho wa siku anaachwa. Sijui ni kweli hapo mimi sielewi. Kwa hiyo manake huyu hapa anauliza swali hilo kama Paula anampenda kweli. Wasema wewe unaonaje kwani Paula ndio anamchezea Marioo, wewe ni moto kweli kweli. Alimchezea Rayvanny ashindwe kumchezea Marioo. Paula huwa anachezea wanaume. Kama nyewe wanaume mshazoea kuwachezea wanawake, basi kwa Marioo ndo kiboko yenu. Marioo kwa Paula ndo kiboko yenu. Marioo anachezewa na Paula. Kama hajui ataachwa kama ambavyo aliachwa Rayvanny. Rayvanny ndo alikuwa anachezewa na akaachwa. Kinachofuata, kituo kinachofuata ni Marioo kuachwa na Paula. Mimi ndo napenda mpenzi wangu anijali hivi. Yaani mimi nafurahigi sana, na feel sana good. Wasema tunawapata wana watu wao. Yaani wanatamani kufa na walio alone wapo hivyo. Wasema yani kiukweli ukimpata mwanaume wa hivi anayekujali, anakuthamini, anakukea, inakuwa ni poa sana. Mimi Marioo nimempenda kwa sababu inaonyesha yuko happy na yuko proud na mwanamke wake. Nisema hiyo hela ya kumpa akafanya hiyo surgery anayo kwanza. Wanasema kwamba kama sio hela wala Paula asinge kupenda hivyo. Pambana na hela isiishe mzee baba. Ikiisha pesa ujue mwanamke huyu pia umemkoswa. Kuna kitu kishawekwa wazi, achunge mdomo wake tu. Kuna sababu ya kung'oka meno ukaachwa. Kwa hiyo kila kitu kimewekwa wazi na Marioo, asijichanganye akaja akapata hitilafu yoyote mwilini mwake. Akipata hitilafu yoyote basi Marioo pia atakuwa si shida zake, atajikataa, ataenda kwa wanawake wengine wenye muonekano mzuri. Marioo kiki hazikufai zina wenyewe. Safisha sofa kwa kutumia povu, okay? Paula anamchezea Marioo, muda si mrefu atakuja kumwacha. Wanasema kwamba we Marioo, kitakukuta kitu, subiri tu akubeba vitu si size yako. Wanasema kwamba Kalima Story mwambie anakuelekea, mambo ni mengi kwelikweli. Wanasema kwamba umepewa tahadhari mapema sana, jiandae utaachwa. Paula ana mdomo kitu kidogo anabwanja. Wanasema kwamba mbona kama vile ameanza kumtisha mapema sana. Angalia usije ukaachwa kabla ya muda wako, kwa sababu wanaanzaga hivi na visababu vidogo vidogo sana, alafu mwisho wa siku anakuja kukupotezea kabisa. Kuwa makini sana. Ameanza na visababu visiokuwa na maana, kinachofuata ni kuachwa. Kuwa makini, kuwa makini zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini stop nalo, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa mara kwa subscribe, baada ya kama kingine unagusa mara moja, maana yake kwa kuhakikisha kabisa kutani on notification kile unapostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo sisi daily tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. Ciao. See you